Tuzo ya Ballon d'Or ni tuzo kubwa kweli kweli duniani. Tuzo hii kila mchezaji anatamani kuweza kuipata ikiwa bado wanaendelea kusakata kandanda. Kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukitazama Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo wakiweza kubadilishana tuzo hizi. Ikumbukwe tu wachezaji wengi kweli kweli kutoka bara la Ulaya wameweza kujizolea tuzo hizi, lakini hata katika bara la Afrika yupo mchezaji ambaye aliwahi kutoa tuzo hiyo kabla ya Lionel Messi, lakini pia Cristiano Ronaldo. Mchezaji huyo ambaye aliweza kupitia maisha magumu kweli kweli, kulelewa na bibi baada ya wazazi wake kuweza kufariki. George Weah aliweza kupambana mpaka kuweza kupata tuzo ya Ballon d'Or. Hii leo Best TV tunaangaza historia ya George Weah, safari yake ya kimpira mpaka kukataa shule, lakini pia kuja kuwa rais wa nchi ya Liberia kwa sababu ya mafanikio yake katika soka. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. George Weah, jina lake kamili anaitwa George Taulo Manehi Openg Osman Weah. Alizaliwa mnamo tarehe 11 Oktoba mwaka 1966. Hivi sasa ana umri wa miaka 51. Alizaliwa pale Monrovia nchini Liberia. Weah akiwa bado ana umri mdogo kweli kweli, aliweza kulelewa na bibi yake. Hiyo ni kwa sababu ya baba yake kuweza kufariki dunia. Lakini mitaa ambayo walikuwa wakiishi yeye na bibi yake ilikuwa ni mitaa ya Kiswahili, unaweza ukasema hivyo kwa sababu waliishi mitaa ambayo wanaishi watu wenye hali ya chini ama wenye maisha ya chini. Ndiyo mitaa ambayo George Weah aliweza kukulia huko. Bibi yake aliweza kupambana kweli kweli na kumpeleka George Weah katika shule ya upili ya Wells Highstone, ambapo aliweza kusoma hapo na sekondari aliweza kusoma katika shule ya Muslim Congress, ambapo hakuweza kufanikiwa kumaliza shule hiyo kwa sababu aliweza kuacha ikiwa amebakisha mwaka mmoja kuweza kumaliza shule. Hapo unaweza ukasema kwamba ingekuwa ni nchini Tanzania, mtoto kasoma kuanzia la 7 mpaka form 3, ameacha shule akiwa anaingia form 4. Ndivyo ambavyo George Weah aliweza kuachana na shule. Kutokana na George Weah kuweza kuachana na shule, basi aliamua kujikita vyema kabisa katika soka, na hapo akajiunga na klabu ya Young Survivors ya pale pale nchini kwao Liberia. Wakati huo ana umri wa miaka 15. Rekodi ambayo iliweza kuitengeneza George Weah, ambayo iliweza kutikisa kweli kweli pale nchini Liberia, ni kuweza kucheza michezo 23, lakini akafunga mabao 24, kitu ambacho kiliweza kushtua wadau wengi wa kandanda pale nchini Liberia, lakini pia nje ya nchi ya Liberia. Hivyo akaweza kupata mdhamini ambaye alimtoa pale nchini kwao Liberia George Weah, na akatimukia pale nchini Cameroon. Cameroon hakuweza kukaa sana Mr. George Weah, akachukuliwa na klabu ya AC Monaco mnamo mwaka 1987 mpaka mwaka 1988. Wakati huo George Weah katika klabu ya Monaco aliweza kucheza michezo 103 na kufanikiwa kuingia kambani mara 47. Hakika alikuwa na kiwango bora kweli kweli, hivyo vilabu mbalimbali kutoka pale nchini Ufaransa viliweza kumwania. Akapita katika klabu ya PSG, lakini pia akaenda pale nchini Italia akacheza AC Milan, Chelsea, Manchester City, Olympique de Marseille na vilabu vingine vingi. Miongoni mwa mwaka kumbukwa kwake katika maisha yake, pengine ndio mwaka ambao ulimfanya aweze kupata hata uraisi, ilikuwa ni mwaka 1995 alipokuwa akichezea katika klabu ya PSG. George Weah aliweza kutunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or, akawa ndio mchezaji wa kwanza kutoka katika bara la Afrika kuweza kutoa tuzo hiyo. Aliweza kutoa tuzo hiyo akiwa amecheza michezo 96 katika klabu ya PSG na akaweza kupachika mabao 32. Hayo mabao yaliweza kumuongoza kuweza kutoa tuzo hiyo akiwa na mafanikio kedekede na klabu ya PSG kama kutoa kombe la Ligue 1 pale nchini Ufaransa. Kutokana na kuweza kupata tuzo hiyo, ameingia kwenye rekodi ya mchezaji ambaye ametoa tuzo katika bara la Afrika, na mtu wa pili ni Sadio Mane, ambapo aliweza kushika nafasi ya pili katika tuzo ambazo ziliweza kutolea mnamo mwaka 2020-21 ambapo alichukua Karim Benzema. Sasa tuangaze safari yake ya kwenda kuwa rais. Mwishoni mwa mwaka 2017, George Weah aliweza kugombea urais wa nchi pale ya Liberia, ambapo mnamo mwaka 2018 Januari ndipo akawa rais wa taifa la Liberia kutokana na mafanikio makubwa ambayo aliwahi kuyapata katika maisha yake ya soka. George Weah aliweza kuwa na mwanamke kutoka nchini Marekani ambaye alizaa naye mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Timothy Weah, ambapo mtoto huyo aliweza kufuata uraia wa mama yake na ameweza kushiriki kombe la dunia lililofanyika nchini Qatar mnamo mwaka 2022. Mtoto wa George Weah, rais kutoka Liberia, yeye hajafata taifa la baba yake, amefata upande wa mama. Lakini pia George Weah ana watoto wanne. Kwa hivyo Timothy Weah ni miongoni mwa watoto wanne ambao anao Mr. George Weah. Tena George Weah aliweza kufunga safari kutoka pale nchini Liberia kwenda Qatar kwenda kumshuhudia mwanake akisakata kandanda. Hiyo ndio historia fupi ya George Weah mpaka kuweza kufikia hatua ya rais, lakini pia kuweza kutoa Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kusubscribe.